Vipi simu yangu si
Lakini mpaka sasa kundi hili ama kundi A timu zote tatu zina alama 6, huku Sfaxien pekee wakiwa na buruza mkia akiwa hajapata alama hata moja. Bravos wakiwa na alama 3, Constantine alama 3, Wekundu wa Msimbazi Simba nao alama 3. Na kwenda kuzungumza mawili matatu naye mzee Shaaban Kamwe kuhusiana na timu yake na vile ambavyo anaona hatma yao ni ipi kutokana na kundi lilivyo. Mzee, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Salama, habari za majukumu?
Salama, tunapambana, tunamaliza mwaka hivi, tunajiandaa kwenda kupumzika kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya.
Ndio, Mungu atuweke.
Mungu akipenda.
Ndio, harakati zinaenda lakini
Tunapambana kila siku, heri ya jana, lakini tunasonga.
ndio timu umeiona, lakini
Yeah. Timu nimeiona, lakini slogan ya Simba tunajenga timu.
najenga timu.
Bado tunajenga timu. Sema tunajenga timu kwa mafanikio, sababu tunajenga timu huku tunapata ushindi, kwa tunaendelea kuwa na confidence kwamba tunajenga timu yenye akili.
Mchezo wa jana kwa namna ambavyo uliutazama, mara nyingi ukosekanagi uwanjani. Ni ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa wana Simba
Kwanza nilikuwa uwanjani jana kwa mara ya kwanza ndani ya miaka miwili nimeenda kukaa VIPB, sio kawaida yangu. Lakini jana nilikwenda kukaa VIPB kuongeza hamasa na wenzangu. Mpira mmeuona, timu imecheza. Narudia tena, mpira mzuri kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika ama kombe la shirikisho Afrika, mchezo mzuri tunauacha nyumbani na wake zetu.
ama kombe la shirikisho?
Pale ni mpira spana, mpira lolote kinachohitajika ni pointi 3 zipatikane. Kwa hiyo jana ilikuwa ni afe kipa afe beki, iwe iweje tushinde, na matokeo yake mliona juhudi za vijana na tukashinda kweli.
Na Waarabu walivyokuwa wanatamani sana kuona kwamba azma ya wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi haitimii.
Ndio maana pakaambiwa kwa Mkapa atoki mtu, ndio kama ile. Kwa gharama yote, kwa namna yote, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Sisi hatujakwenda kuonyesha ball position kama wale wanaotaka kuonyesha ball position alafu wanajisifia. Sisi tumekwenda kuonyesha mpira unaohitajika kuchezwa kwenye klabu bingwa na shirikisho Afrika.
Ndio. Miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa sana mara baada ya mchezo ni namna ambavyo baadhi ya wadau ama mashabiki wa Simba hawaridhiki na namna ambavyo timu inacheza. Lakini ukiangalia takwimu, Simba alimiliki mpira kwa kiasi kikubwa, akatengeneza nafasi nyingi na matokeo haya ya ushindi si kwa bahati mbaya. Lakini kuna kundi la watu ambao hawafurahishwi na namna ambavyo Simba inacheza. Unadhani wako sahihi?
Hili swali mimi huwaga napenda kulijibu kwa njia fupi na ya kukera. Wapenzi hususani wa Simba ni wapenzi wasiopenda kuridhika. Wao ndio makocha, wao ndio analyst wale wanaofuatilia mchezo. Yaani wao ni kila kitu.
Wanafanya tathmini yani.
Wao ni tathmini kila kitu. Lakini wakumbuke Al Ahly ya Sudani Al Hilal ya Sudani ni moja ya timu ambayo inacheza mpira mbovu sana.
Al Hilal
Lakini moja ya timu ambayo inafunga. Mpira wa mechi za Kiafrika za klabu bingwa na shirikisho, ule ndio mpira unaohitajika. Kule hakuna game yake kule ukifungwa game moja umetoka. Ukishinda game moja umesonga. Sasa kule hakutaki mbinu, kule hakutaki mbwembwe. Mimi naomba tunauliza wapenzi wa Simba, hawa wanaofanya mbwembwe za mpira wana pointi ngapi mpaka sasa hivi? Na wana faida gani? Wanafurahi tu kwamba tumliongoza position, lakini haina faida. Sisi wanaotuona kwamba tunacheza mpira mbaya, tuna faida gani? Jana imefikia mahali wapenzi wa timu ya jirani wanadai kwamba tumemuonga refa. Mimi niliwajibu kwa mkando, ngambia kama kuonga ni rahisi, kaongeni na nyinyi. Kama kuonga ni rahisi, na nyinyi nani mkaonge ili na nyinyi mpate mafanikio.
ni rahisi.
Kama mafanikio ni kuonga, kaongeni na nyinyi mpate mafanikio. Ukiona hivyo huwa wanajua kinachofanyika katika ushindi wao. Yeah.
Alama 6 kwa wekundu wa Msimbazi Simba, alama 6 kwa Constantine na alama 6 kwa Bravos do Maquis kutokea pale Angola. Kundi limekaa kimtego. Sfaxien pekee akiwa anazungusha pale, hana hata alama moja kwenye michezo yote mitatu. Kundi limekaa kinamna gani na unaona wapi nafasi ya Simba kwa namna ambavyo kundi lipo?
Hilo kundi limekaa kimitego. Ni kali sana. Lakini hilo kundi kama tunavyozidi kuongea, hilo kundi lina faida kwetu.
Ipi?
Hawa Bravo, kumbuka tumewafunga. Na tutakapokwenda kutoka nao, bahati mbaya tukatoka draw kule kwao, pakija kupangwa matokeo, Sisi tuko juu yao sababu tuliwafunga head to head, sisi tulishawafunga.
Head to head. Ndio.
Kwa hiyo sisi kule kwa tunakwenda kutafuta draw. Hawa Constantine
Ndio.
hao waliofungwa jana na Bravo, hao tutakula nao sahani moja.
Bravo. Watakuja hapa.
Katika pointi tatu ambazo tunazihitaji za nguvu ni pointi za Constantine. Baada ya pointi za Constantine, naona kutafuta pointi moja ya Bravo na kwenda kutafuta pointi moja ya Fashion ya wa Tunisia, biashara imekwisha.
Fashion wale wa Tunisia.
Lakini ikitokea tukapata pointi moja nje, hususan tukapata pointi moja kwa Bravo, hata hawa sijui Faction sijui nini hawa Tunisia wakitufunga haitawasaidia nani wa Bravo, sisi bado tutapata nafasi ya pili.
Ndio. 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 Napata nafasi.
Kwa hiyo ili kundi liko kimitego kweli, hili ndio kundi dume, japo liko kimitego, lakini bado sisi tuna nafasi.
Bado mna nafasi. Unadhani sasa ili kuondokana na hii mitego ambayo umeisema ipo kwenye hili kundi, Simba mnapaswa kufanya nini? Simba kama Simba, nazungumzia wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki pia na wanachama, mnapaswa kufanya nini sasa kuhakikisha kwamba hii mitego yote mnaitegua kuelekea michezo inayofuata?
Kwanza ndani ya miaka miwili mizima sijui kukaa kuna nini VIPB na kaga VPC.
Utaniambia hiyo kwa nini? Maana mara ya pili unaizungumza hiyo.
Jana nikasema nini nikakae VIPB. Kuna kitu kimoja nimekiona VIPB kimenikera. Mashabiki wa VIPB hawana nidhamu na wachezaji, ni mashabiki matusi. Mchezaji akikosea mpira anapromosha matusi kwa mchezaji, na ukumbuke VIPB na uwanjani sio mbali.
Yani ndio
Tusi lolote unalolitoa mchezaji analisikia.
linafika.
Mchezaji anapolisikia anapata ghadhabu, anapopata ghadhabu anashindwa kucheza mpira. Kwa hiyo VIPB na wasii wanaua wachezaji kwa mikono yao na midomo yao wenyewe. Wachezaji ni kama watoto, ni wa kuwapa moyo wakati wowote, kwenye shida na kwenye raha. Sasa nini Simba ishinde kama vile ipate mafanikio kama ulivyoniambia? Kwanza ni sisi wapenzi kutoa hamasa, kutoa sapoti kwa wachezaji na klabu moja. Mbili, wachezaji wajitambue kwamba wanachezea nembo gani, sio wanachezea timu gani, wanachezea nembo gani, na hiyo nembo imeshika watu wangapi, na hao watu iliyowashika ile nembo wanatumia gharama gani kuigharamikia ile nembo. Kwa mfano sasa hivi sisi tuna safari ya Bukoba, tukitoka Bukoba tunakuja Singida,
Ndio. Sasa hivi ni Kagera.
Kagera ndio Bukoba la Kagera.
Mnaenda kucheza na Kagera kwa Bukoba.
Tukitoka Bukoba tunakuja Singida.
Ndio.
Kumbuka watu wanatumia hela zao kwa ajili ya kuitembelea nembo ile, nembo ya Simba Sport Club. Sawa, ingekuwa ni timu ziko nyingi, lakini tunaitembelea nembo ya Simba Sports Club. Sasa wachezaji watambue kwamba nembo ya Simba Sport Club wameibeba kwa mikono yao kutufanya sisi tunaoigharamikia ile nembo tuishi kwa amani. Hiyo ni moja. Pili, kocha aongeze juhudi kwa wachezaji. Wachezaji bado hawana pumzi, wachezaji bado yani kwa muda leo kama wachezaji natakiwa sasa hivi waanze kuingia kwenye mfumo vizuri, lakini bado wachezaji hawaridhishi. Sisemi kocha ni mbaya wala simhukumu kocha, sababu nikisema sana na mimi nitakuwa ni mmoja wa makocha katika wapenzi.
Ndio.
Ni ushauri wangu, kocha abadili, aangalie mfumo
Namna gani ya kuboresha viwango vya wachezaji?
ya na magera kuboresha viwango vya wachezaji. Kingine ni umoja kwenye klabu. Basi.
Basi hapo umejaribu kuzungumzia swala la baadhi ya mashabiki, hasa pia kuzungumzia VIPB pale, namna ambavyo wakati mwingine wachezaji wakifanya makosa ama kupitiwa basi zile hamaki kama mashabiki namna ambavyo miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vinachukua mjadala ama nafasi ya kuzungumzwa sana ni Che Malone Fondoh, the Wall of Jericho, beki bora kabisa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, anakwenda msimu wa tatu kama sikosei.